Asanteni sana. Leo niko katika kikao cha Bunge la Mwananchi Bukhayo West na ninakutana na viongozi na wakaazi wa Bukhayo West kutoa maoni yao kuhusiana na uongozi wao katika ward ya Bukhayo West. Asanteni sana kujiunga na mimi. Labda nianze tu kwa swali na mtu atakapotoa maoni unaanza na jina lako. Je, kulingana na nyinyi mnaona kwamba kiongozi mliyemchagua Peter Talam MCA Bukhayo West amewafanyia kazi mzuri mpaka mnataka sasa kumpeleka kiwango kingine cha ubunge?
Asante sana Bwana Edna. Kwa maoni yangu, kwanza naitwa Silvan, mkazi wa Bukhayo West hapa.
Yes.
Kwa swala la MCA wetu hapa, kivyangu mimi naweza sema kwamba kwa asilimia kubwa hajafanya. Kwa asilimia kubwa hajafanya yale ambayo tulimtuma kutekeleza. Ukiangalia kwa sekta ya afya hapa, dispensaries zetu hazina madawa. Ukiangalia sekta ya huko masoko, yani asilimia kubwa hajafanya. Kwa hivyo kivyangu, kwa maoni yangu, nasema haezi toboa kurudi.
Kwa majina naitwa Felix, mimi ni mkazi wa Bukhayo West, Matayos constituency. Ningependa tu kusema although tulichagua Peter Talamu kama mwakilishi wadi wetu, tukidhania atatimiza malengo yetu, lakini tulikuja kuona alikuwa after, yani nitasema in short, ni mtu binafsi.
Yes. Okay.
Maana yake ajenda zenye alisema hajatimiza hata moja. Ukiabara barabara za wadi hazijatengenezwa. Sasa ni miaka 10 tangu MC wa kwanza na Menyatoki. Hakuna chochote. Yeye chenye amejaribu kufanya ni barabara tu ya kwenda kwake ndio ametengeneza. Na mtu kama huyo hata ubunge hafai hata kusimama, hata tu kuonekana kwa ground.
Yes.
Anapotembea atastahili. Hizo ndio ajenda zetu. Maana yake tulimpa na hakuna chenye ametufaidisha nacho.
Asante.
Asante sana. Binafsi mimi naitwa Tembo Msodoki. Mimi ni mwanabiashara fulani, nauza mabati pale Mndika. Ukitoka ukiteremka Busibwabu, ukitoka Mndika ukiteremka Busibwabu kilomita kama haiwezi fika hata moja, kama 200 meters unatupata hapo, tunafanya biashara.
Yes.
Lakini mimi ni vizuri niseme ukweli, mimi ni mtu wa Talamu, japo kwa muda ambao nimemfanyia Talamu kampeni, mimi nimekuwa mtu wa Talamu sana, nimefanya Talamu kampeni, lakini kusema kweli, pande yangu siwezi kuwa mtu muongo. Mimi bwana, nataka niseme ukweli, kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye najua kwamba ninafanya biashara yangu na watu wengi wananisikia, na mimi nimeshawishi watu wengi sana wakampigia Talamu kura. Sasa kitu ambacho nilikuwa nasema cha msingi ni kwamba tumejitutumua kwa ajili ya kujaribu kujitafuta, na tukasema kwamba wacha tumpe mheshimiwa Talamu kura, ila tumeona kwamba Talamu ameshindwa kudhibiti malengo yake. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Nasema kwamba Talamu amekuja akituomba kura, lakini tumekuwa watu ambao tunaweza mpatia na tunaweza mfanyia kampeni, ila tumekuja mwisho wa siku tukakuta kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi binadamu tunatakanga ambavyo yeye hajatutimizia. Sasa mimi kinagaubaga ningependa kusema kwamba Talamu tulimpa uongozi lakini hawezi kutumia uongozi wake vifaavyo. Talamu tumempa kura, ila ukiangalia kwa jicho la tatu ni kwamba Talamu hajatusaidia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni kwamba Talamu amejaribu kutuambia kwamba anataka ubunge, lakini MCA bado umemzidi. Sasa akitaka ubunge na UMCA umemzidi, mimi sitaki kuongea mambo mengi, ni kwamba Talamu, tafadhali, mahala ambapo ulipo, mimi nimekuwa kampena wako japo unijui, na wewe ni mtu mheshimiwa sana. Tafadhali ninaomba kwamba jaribu kuwa mtu mkamilifu. Asante.